Mimi Gaudence Salim Milanzi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Lakini na mimi niwapongeze kwamba mnakwenda kufanya majukumu haya na mkayafanye kweli kweli kwa faida ya taifa letu. Kila nchi hapa ina umuhimu wake. Mheshimiwa Waziri ameeleza Afrika Kusini, Namibia, Zimbabwe zote ni wanachama wa SADC. Na mnafahamu mikakati ambayo tulionayo sisi ndani ya SADC katika kujenga maendeleo na uchumi wa kisasa. Kasimamieni uchumi, kasimamieni taifa, kahakikisheni mnatengeneza employment ya Watanzania katika nchi mnazoziwakilisha. Ninajua mkienda kusimama vizuri, mtakwenda kufanya mazuri. Nigeria hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nawatakia mafanikio mema, mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Mungu ndio kila kitu, na matumaini makubwa kwamba mtafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Aidha, kwa wote, ninajua siku za nyuma pamekuwa na tabia watu wakishateuliwa ubalozi atakaa tena siku anazunguka maofisi, anakuja kuaga kwa rais, anakwenda kwa makamu wa rais, anaenda kwa waziri mkuu, anaenda kwa waziri wa mambo ya nje, mwisho ataenda mpaka kwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wengine wanaenda nafikiri mpaka kwa wakurugenzi na wakuu wa mikoa. Mmeshateuliwa, ninyi ni mabalozi. Nitaomba zile barua zao ziletwe mapema, waziri wa mambo ya nje, ili ikiwezekana ndani ya wiki moja wiki mbili muwe mmeshaenda kwenye nchi hizo ambazo mnatuwakilisha. Tunataka unapoteuliwa kuchapa kazi, na hii ndio maana ya hapa kazi tu. Na mimi nina uhakika mtaweza tu, mtaweza tu sana. Na nchi tulizowapeleka wote ninyi wane ni nchi ambazo ni very potential katika kujenga uchumi wa taifa letu. Nendeni mkiamini kwamba mnawakilisha taifa na taifa lenye mwelekeo mpya katika maendeleo ya watu wake.
Mimi Gaudence Salim Milanzi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gaudence Salim Milanzi naapa kwamba katika kazi yangu ya ubalozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Modestus Francis Kipilimba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Modestus Francis Kipilimba naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Modestus Francis Kipilimba naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Emmanuel David Mwaluko Mbena. Mimi Emmanuel David Mwaluko Mbena naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel David Mwaluko Mbena naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel David Mwaluko Mbena naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Benson Alfred Bana.
Mimi Benson Alfred Bana naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Benson Alfred Bana naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yake ubalozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Benson Alfred Bana naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo na kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.